Jeshi la Polisi mkoa wa Rukwa kwa kipindi cha kuelekea katika sikukuu za Krismasi na mwaka mpya linapenda kuwaletea taarifa za makosa mbalimbali yaliyoripotiwa katika kipindi cha mwezi Januari hadi sasa mwaka 2022 kama ifuatavyo. Makosa yaliyotokana na operations za polisi kwa ajili ya kuzuia uhalifu, tulifanikiwa kukamata makosa mbalimbali ikiwa ni pamoja na lita 4266 za pombe ya moshi, mitambo 42 ya kutengenezea pombe ya moshi au gongo. Pia zilikamatwa silaha za aina mbalimbali yakiwepo magobore 8 na risasi 75, pia risasi 3 za rifle, bangi kilogramu 17 na gramu 854, na tuliteketeza mashamba ya bangi hekari 8.5. Pia yaliripotiwa makosa 12 ya kupatikana na nyara za serikali, yakiwemo kupatikana meno 11 ya tembo, nyama ya nyati vipande 56 na nyinginezo, ambavyo vyote thamani yake ilikuwa ni milioni 298. Lakini pia kwa mwezi Septemba na Oktoba kulikuwa na kampeni ya usalimishaji wa silaha haramu zinazomilikiwa na watu kinyume na utaratibu. Katika usalimishaji huo zilipatikana silaha 49 katika vituo vya polisi na kwa watendaji wa vijiji, ambapo kulikuwa na rifle 2, magobore 45 na shotgun 5 pamoja na AK47 1. Aidha, baada ya usalimishaji wa silaha hizo haramu kukamilika, tunawataka sasa wale ambao wanamiliki silaha hizo kinyume na sheria, tunawajulisha kwamba operation kali zinaendelea kwa ajili ya kuwakamata, kwa sababu baada ya yale zoezi la usalimishaji tayari tumeshakamata bunduki 4 aina ya magobore. Kwa hiyo inaonyesha kwamba bado kuna watu wanamiliki silaha hizo kinyume na taratibu. Jeshi la Polisi mkoa wa Rukwa linatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, na hasa kwa kipindi hiki ambacho tunaendelea kwenye sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Tunawashauri kuto kuacha nyumba zao bila ulinzi, kwa sababu kuna wakati watu wanaondoka nyumbani wote, hawaachi mtu nyumbani, wanakwenda kwenye makanisa usiku, kwenye starehe. Kwa hiyo ni ushauri wa jeshi la polisi kwamba wasiache nyumba zikiwa hazina ulinzi. Kuna kitu kinaitwa ulinzi jirani. Unaweza hata ukamwachia jirani yako ambaye hatoki akasaidia kukuwa na ulinzi pale. Lakini pia kuna tabia ya watoto wadogo kwenda kwenye kumbi za starehe. Na kwa Sumbawanga hapa naona kumbi zake ni ndogo sana, haziwezi zikachukua watoto wengi. Kwa hiyo wazazi waangalie sana swala la watoto wao kwenda kwenye nyumba za starehe, wasije wakapata madhara watakapokuwa wamejazana sana. Lakini pia wale wenye kumbi za starehe wahakikishe kwamba wanaoingia kwenye hizo kumbi ni idadi ambayo inalingana na vyumba ambavyo wamejenga.